Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii ni timu ya Zuchu, wanajiita Good People Gang. Good People Gang ni gang ya Zuchu hii. Kama ambavyo ilivyo Lavalava na gang yake Love Bite Gang. Harmonize alikuwa na gang yake ambayo ni Konde Gang. Na Zuchu naye amekuja na Good People Gang na sio Zuchu Gang, Good People Gang. So ameweza kupost hapa hii ni video ambayo bwana inamuonesha Zuchu tayari ameshafika Ruangwa na wamekuja na kusema kwamba Ruangwa malkia wetu ameshawasili. Anasema kwamba fanya kumwambia mwenzako Wasafi Festival kinawaka Jumamosi hii. Au akaja akasema Lavalava simuoni jamani, kwa saa kwamba yupo, kwa saa kwamba always good gang, kwa saa kwamba all the best my girl, kwa saa kwamba Zuchu amenoga sana ise, kwa saa kwamba huyo binti mimi nampenda sana. Anaujua muziki. Zamani nilikuwa namuona Vanessa, kumbe kuna kiboko inakuja anaimba na kudance. So huyu hapa anasema kwamba zamani alikuwa anamwaminia sana na kumkubali Vanessa Mdee, lakini kwa sasa anamnyoshea mikono Zuchu kwamba Zuchu bwana anaimba na kudance. Hata Vanessa pia ilikuwa ni hivyo hivyo, jukwani anaua na kuimba anaimba kinyama. Unaona bwana, Vanessa kimwili chake kile kilikuwa kidogodogo fulani hivi, anaruka kweli kweli jukwani. Kwa sasa kwamba amependeza sana Bibi Zura, kwa sasa kwamba hapo hapa moyoni, kwa sasa kwamba ila Zuchu kwamba ila huyu Mpemba haya anasema kwamba mbona kazi ipo. Akawa kwamba utaniua Zuchu, utaniua Zuchu, kwa sasa kwamba my Bizu umependeza sana. Yasa kwamba album Zuchu album, mashabiki wanataka album Zuchu unaonekana amekausha sana bwana. Mashabiki hawapi kile roho inapenda, hawapi album. Huyu hapa mwingine akaja akasema sasa kwamba hatuji kwako, hatuji kwa sasa kwamba Shilole anaenda kuimba nini jamani, si hata Ruby angeenda. Kwa sasa kwamba sawa, mtoe Shilole umweke Ruby. Huyu akaja akasema kwamba kwani Ruangwa kuna kiwanja cha ndege jamani, mimi sijui. Kwa sasa kwamba hakuna, labda wanashukia Mtwara then wanapanda magari. Kwa sasa kwamba Shilole angebaki twice. Ya sasa kwamba viwanja vyetu vya ndege bado sana. Kwa sasa kwamba ndugu, tembea uone ndio uje uongee. Hiyo Terminal 2 kizuri kuliko cha Kenya, sio kila kitu cha kukosoa. Terminal 3 umekiona wewe? Yasa kwamba aliyegundua kuwa Mbosso kabla ya kukwea pipa anapiga dua ni yupi? Huyu akaja akasema kwamba Queen Zuchu my favorite superstar. Kwa sasa kwamba kwa hali hii lazima Diamond Platnumz awe tajiri namba 1. Kwa sasa kwamba Watanzania mkeni msio mazuzu. Na waonea huruma sana, yani wapole lakini wanaenda kwamba nawaonea huruma sana, yani wapole lakini wanaenda kujashuka. Poleni sana tena. Shishi ndo ana jasho, anasema kwamba ana jasho jingi. Pole dada, ndo hela hiyo. Ina maana gani huyo? Yasa kwamba ukitaka kunukia vizuri 24/7 anasema kwamba mcheki. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe Zuchu kama demu wangu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba naombeni vocha hadi humu humu, kwamba hadi hodi humu, mimi ni mgeni humu, nipeni maelekezo yote kuhusu mtandao. Kwa sababu kwamba kwa Lavalava kwani Lavalava alipotelea wapi? Yasa kwamba ni macho yangu nini? Mbona kama namuona Mbosso kaukwepa mkono wa Zuchu. Kwa sababu kwamba Shilole na bwana wake na visendo vyake wamenoga kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona mna keep distance sana? I'm just concerned. Yasa kwamba anasema kwamba mchusi wa Hanstone yuko wapi? Mchusi au ndo alikuwa anamaanisha mrithi labda wa Hanstone ambaye ni Divoice, wanamuulizia yuko wapi? Kwa sababu kwamba viingilio vyenyewe ndo hivyo kumbe. Yasa kwamba hapo Shilole mngemtoa muweke Mario. Yasa kwamba why is Zuchu working like a villager in the city?
Anasema she is all over Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema Rayvanny mbona simuoni? Kwa sababu kwamba Mbosso anapiga dua akacheka. Kwa sababu kwamba tunawasubiria my favorite. Kwa sababu kwamba Diamond umepokea kwamba amepokea hiyo karatasi haraka, alijua labda Zuchu kaandikiwa namba humo. Yasa kwamba mabegi mengi ndege uzito. Kwa sababu kwamba ila mikono mfukoni. Kwa sababu kwamba sasa Shilole anaenda kufanya nini huko? Mimi namuomba Shilole aimbe ule wimbo wa alioimba na Baba Levo wa mafoto foto photographer nadhani ndo huyo. Yeah, of course lazima ataziperform nyimbo kama hizo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Zuchu akaweke emoji za moto. Huyu akaja akasema pia kwamba welcome to Ruangwa, kwa sababu kwamba Mungu akubariki upate pesa nyingi, akaunti zako za benki ziwe na pesa nyingi. Anasema kwamba nani atakutumia hizo pesa? Inabidi ufanye kazi kwa bidii. Okay, inspiration is. By the way, Ruangwa hapa kiingilio kawaida ni 20,000, VIP 50,000. Unaona bwana, wasanii wanakuja kushusha burudani kwenye Wasafi Festival pale uwanja wa Madini Ruangwa. Anasema kwamba kwanza tunaanza na VIP party pale Ruangwa Pride Hotel siku ya Ijumaa Septemba 13, 2024. Na listi nzima ya wasanii A-list watakuwepo pale kwenye hiyo party ambayo VIP party ambayo inafanyika ni pre-party by the way. Unaona bwana. So yeah, ndio hivyo. Wako huko watu wanasema hawa ni matajiri lakini wana pesa lakini bado wanahangaika kuzitafuta pesa. Watu wanamsemea Shilole kwamba Shilole ataenda kuimba nini kwenye hiyo show kwa sababu siku nyingi sana Shilole na mziki ameutenga sana, lakini ndio hivyo, na yeye yuko pale katika wasanii ambao wataperform Ruangwa. Naona bwana. So yeah, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.